Kilifi wameupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 utakaowasilishwa hiyo kesho mbele ya bunge la kitaifa. Walisema kwamba ama viongozi hao wamesema kwamba mswada huo utakosa kupitishwa kwani wataupiga ama wataupinga. Aidha, waliungwa mkono na wama walimeungwa mkono na wananchi kwani wengi wao hawajui lolote kuhusu mswada huo na kuwa ni mbaya vile wanavyosema hao. Mbunge Owen Baya alipinga madai yao huku akisema kwamba hakuna jinsi angeweza kupinga mswada ambao ungeleta maendeleo na una manufaa mengi kwa wananchi. Hebu na tupate alichokisema katika kaunti hiyo ya Kilifi.
Dr. Mahfoudh hapa ameniambia, unajua nyinyi wewe mnaleta finance bill mbaya sana. Lakini mimi nikamwambia ni vile watu wameifanya hii finance bill, wameifanya kama shetani. Na watu wanaongea, hata wale ambao hawajui ni nini iko ndani yake wanasema finance bill ni mbaya. Mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Mtondia, nikiwa hapa Kilifi. Sio ati kwa sababu mimi ni kiongozi pale bunge, lakini kwa sababu mimi ni Mkenya ambaye nataka maendeleo ipatikane hapa Kenya na watu wangu wa hapa Kilifi wapate maendeleo. Maendeleo haitakuja hapa kama serikali haitachukua ushuru. Ushuru ni muhimu. Mwenye uwezo ambaye Mungu amembariki asaidie wale maskini, ama tunasemaje? Si hawa Waturuki hawa wamekuja hapa kusaidia maskini? Kwa sababu wameona wako nacho, Mungu amewapatia, waje wafanye nini? Wasaidie. Lakini hapa Kenya kuna tabia kwamba wale ambao Mungu amewabariki, amewapatia rasilimali, hawataki kucontribute kusaidia wale nini? Maskini. Na hii finance bill tunataka to address one issue, equality. Tunataka kila mtu equity, kila mtu atoke pale chini aende wapi? Juu. Lakini watu wanasema oh, tutapinga finance bill. Mimi nasema finance bill mpaka inachelewa, tutaipigia kura ipite, tupate ushuru, tufanye maendeleo na wananchi wetu wapate maendeleo.
Sisi tunasema ya kwamba hiyo wacha ikuje, na sisi tunaisubiri, and that is like dead on arrival because sioni vile mimi nitaweza kuweka sahihi mahali ambapo najua mimi mwenyewe nitaathirika na jamii nzima ya Kenya itaathirika.